Baada ya sakata kubwa ambalo linaloenea huko mitandaoni kumuhusu bibie Zuhura pamoja na Diamond Platnumz, leo hii Mama Dangote ameweza kuingilia kati na kusema kwamba kwa upande mwingine mtoto wangu ameweza kukosea kabisa, haijalishi kwamba sisi hatumuappreciate huyo binti, lakini kwa upande wangu ameweza kukosea kutokana na kauli ile ambayo aliyoweza kufunguka, na ile ni moja kwa moja ni udhalilishaji, na Mama Khadija Omar Kopa ana haki ya kupaniki na kwa hichi ambacho kilichoweza kutokea. Kwa upande wangu mimi bibie Hadija yuko sahihi kabisa, lakini Watanzania mnachotakiwa kufahamu ni kwamba bibie Zuhura anapendwa sana na anampenda sana Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz kwa upande wake yeye amesema kwamba hayuko tayari kwa ajili ya ndoa, na hata barua ambayo iliweza kupelekwa kwa upande wa pili ni malazimiko tu ya upande mwingineo kumlazimisha yeye aende kutoa barua, na ndio maana aliweza kuweka hichi kitu wazi ili watu wote wajue ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa upande wangu mimi, akimuoa Zuchu ni sawa na sipomuoa pia ni sawa, kwa sababu sitaki kuingilia mapenzi ya hawa watu wawili. Lakini kwa upande wetu, familia yetu haja appreciate Diamond Platnumz kumuoa bibi Zuhura kutokana na tabia zake za hapa na pale. Mtoto hana heshima wala adabu. Kama mimi ana uwezo wa kunijibu vibaya, vipi kwa watu wengineo? Vipi kwa mume wake? Anatakiwa aanze kuniheshimu mimi ndipo amheshimu mume wake. Lakini leo hii kwa upande wangu, ana mimi ambaye ni mzaa chema ananijibu hovyo, anajibu vile anavyotaka yeye. Sasa hii imekaaje jamani? Hata kama mnasema tuna roho ya mbaya, lakini hebu litazameni hili. Ashumu kama wewe ndio mzazi halafu hichi kitu ndo kinakutokea wewe. E bwana, hayo ndio mambo ambayo aliweza kuiongea bibie Mama Dangote. Tukirudi katika upande wa comment, wengi wameweza kucomment na kutoa maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na hicho kitu ambacho kinachoendelea huko mitandaoni. Wengi wamesema kwamba mama uko sahihi sana kutokana na hiyo hali, basi mimi nakubaliana na wewe kwa sababu hakuna mzazi ambaye anayependa kumuona mtoto wake anaendeshwa na mwanaume au kuona mkwe wako anakudhalilisha na kukudharau kwa namna moja ama nyingineyo. Na huyu mwingine akafunguka akasemaje, kwa kimila kwetu sisi hiyo ni heshima mbaya kabisa. Kumdhalau mkwe ni sawasawa na umemdhalau mume au mama yako mzazi. Na huyu mwingine akafunguka akasemaje, tunachotaka heshima tu, kama heshima hana apite kushoto. Na huyu mwingine akafunguka akasema kwamba Mama Zuhura ana haki ya kuongea, lakini kwa upande wake anaona si sawa, ila kwa upande mwingine ni sawa, mwanawe anadharau sana. Na hata akiombwa picha na mashabiki zake bado anajikuta yeye keki. Sasa hayo ni maisha gani kati wote sisi ni binadamu, hatuna utofauti wa aina yoyote. Na huyu mwingine akafunguka akasema, hatimaye Mama Dangote leo hii umeweza kufunguka, tulikuwa tunakusubiri kwa hamu sana. E bwana, hizo ndo komenti za mashabiki zetu wakitoa maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na hili sakata ambalo linalotembea huko mitandaoni kuhusiana na bwana mkubwa Diamond Platnumz na bibi Zuchu. Kama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi nikusihi tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Naomba nikutakie wakati mwema na siku njema.